EATV, KibiasharaZaidi.
Kwanza tuna maeneo mbalimbali ya kiuwekezaji ambayo tunafikiri hayo pia yangeweza kutangazwa zaidi ili watu waweze kujitokeza na waweze kuwekeza katika mkoa wetu wa Mbeya. Ukienda katika halmashauri ya Chunya, biashara kubwa ambayo inaendelea ni masuala ya madini. Madini maana yake ni kwamba kuna madini sehemu kubwa ya dhahabu ambayo watu tunazidi kuwaalika zaidi waweze kuwekeza zaidi katika masuala ya madini ya dhahabu pamoja na madini mengine. Lakini zaidi ni kwamba watu waweze kuwekeza katika mitambo mikubwa ya uchenjuaji, lakini zaidi mitambo mingine inayohusiana na masuala ya madini. Lakini so far mpaka sasa sisi tumefungua soko la madini ambalo hivi ninavyozungumza kutoka mwezi wa 5 tarehe 2 ambapo tulifungua soko la madini, na siku tukiwa tunafungua tuliuza madini yenye thamani ya milioni 174. Na wakati huo tukiwa tunafungua soko la madini mpaka sasa tumekwisha uza zaidi ya kilo 400 za madini kwa miezi hii michache, na tumekwisha pata zaidi ya bilioni 40. Lakini ukienda pale Mbarali sehemu kubwa ni uwekezaji wa masuala ya kilimo. Moja ni kilimo zaidi cha mpunga, lakini kilimo hiki cha mpunga waje watu pia watusaidie kufanya biashara na kutuwekezea zaidi kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini zaidi pia ukienda katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe pamoja na Rungwe kama halmashauri na Busokelo kama halmashauri, kule sehemu kubwa tunazungumzia kilimo cha ndizi. Kwa hiyo tuna biashara kubwa sana ya ndizi kwenda Malawi, lakini zaidi ndizi kwenda Dar es Salaam na viazi, ndizi na viazi pamoja na avocado, ndizi, viazi pamoja na maparachichi ni mazao makubwa sana ambayo watu wakiwa nayo wakiwa serious katika masuala haya ya uzalishaji ni mambo yanayolipa vizuri sana. Hata vijana tunawahamasisha sehemu kubwa wajiingize huko. Wananchi pia wanaweza kufanya biashara kubwa sana katika horticulture. Wanaweza kufanya biashara kubwa sana katika masuala ya matunda na mamboga mboga kwa upana wake. Lakini zaidi ukienda katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela, sehemu kubwa kuna mambo makuu matatu. Kuna biashara ya michikichi kwa maana ya mawese unaweza kupata, lakini zaidi kuna biashara ya korosho, na mwaka huu tumeuza korosho. Lakini zaidi pia kuna biashara kubwa sana ya mikakao, ya kakao. Na kakao yetu sisi ni organic. Kakao yetu sisi haijachanganyika na mbolea hata kidogo. Is the best cacao in Africa ever. Katika Afrika kakao yetu sisi ni nzuri sana. Na kuna makampuni makubwa yananunua kakao yetu na kuweza kusafirisha mpaka huko nje. Lakini zaidi tuna biashara ya mpunga. Biashara mpunga, biashara mchele. Sasa hivi kule the best mchele ambao unatoka ni katika mabonde, bonde la mto, bonde ili bonde la Kyela ni mchele mzuri sana ambao haujawahi kuwepo mahali pengine popote. Kwa watu pia waje wawekeze katika viwanda vya kusindika mpunga, kusindika makakao, kusindika michikichi, kusindika makorosho na kila kitu. Lakini tuna biashara ya mwisho ambayo pia ni kubwa sana, biashara ya samaki ambayo inapatikana katika ziwa Nyasa. Kuna aina samaki inaitwa mbasa. Huyu mbasa ni samaki mzuri sana. Watu waje pia waweze kufanya biashara samaki, biashara ya dagaa, waweze pia kufanya uwekezaji wa viwanda vikubwa vya samaki. Lakini zaidi tuna biashara ya kitalii katika fukwe za ziwa Nyasa. Sisi fukwe zetu ni nzuri sana katika maziwa yetu. Ni fukwe ambazo zina mchanga na hazina matope. Ukienda sasa hivi utakuta kuna Matema Beach, ukienda utakuta kuna Ngonga Beach, na pale watu wamewekeza Ngonga Beach Resort. Kwa watu pia waje wafanye biashara hizo kwa sehemu kubwa sana, ni biashara ambazo kwa hakika zinalipa sana. Lakini ukienda hapa Mbeya vijijini kuna kilimo kikubwa sana cha mahindi na kilimo kingine kikubwa sana cha zao la pareto. Kwa hiyo pia watu waje pia wafanye biashara, waweke uwekezaji huo katika mazao haya ya pareto, na kwa ujumla wake ni mazao yanayolipa sana. Lakini kwa ujumla bila kusahau ufugaji. Ukienda pale Rungwe sisi tunazalisha sana maziwa, na mpaka muda unavyozungumza kuna kampuni ya Asas wamefungua, wanamalizia utengenezaji wa kiwanda kikubwa cha maziwa na ambacho muda si mrefu kitapunguza adha ya wananchi kumwaga maziwa. Rungwe huwezi kumuona ng'ombe anatembea barabarani, lakini wananchi wao wanamwaga maziwa. Yaani maziwa ni mengi mno. Manake ni nini? Ni kwamba wameingia kwenye ufugaji bora, ufugaji ambao unatija kwa mkulima, ufugaji wenye maendeleo kwa mkulima, ufugaji usioharibu ikolojia na uoto wa asili wa sehemu uliopo. Kwa hiyo wananchi pia katika masuala ya kilimo, ufugaji ni sehemu kubwa sana, wananchi tunawaruhusu waje wawekeze na kufanya biashara.
Fikiria, jiongeze kibiashara zaidi.